Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunatupia jicho teknolojia katika sekta ya miamala na athari yake kwa huduma za fedha Afrika. Baadaye Rais wa Guinea-Bissau aliye pia mwenyekiti wa ECOWAS Umaro Sissoco kufanya kikao na Rais wa Ukraine Zelensky baada ya kikao sawa kama hicho na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Alafu kisha tunatathmini uwekezaji unaofanywa katika kuzalisha nishati safi na mustakabali wa miradi hii barani Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Masala popote ulipo na karibu kwa toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Nite Lynace Mwashighadi. Na tuanze, sekta ya kifedha barani Afrika imeshuhudia uvumbuzi wa teknolojia ambapo umebadilisha hali ya utoaji huduma za benki, na benki zimelazimika kujiendeleza ili kukimu mahitaji ya wateja ambao wanazidi kubadilika, na hii imeathiri huduma za kawaida kama vile utoaji mikopo na malipo, lakini kuna changamoto kadhaa haswa kwa benki kubwa za kimataifa katika kupenya katika masoko mapya hapa barani, na pia kuna ushindani mkali kutoka kwa makampuni ya kidijitali ya kifedha. Hata hivyo, kuna fursa kubwa katika sekta hii, kwani malipo kupitia miamala ya kidijitali yanatarajiwa kukua hadi 20% kila mwaka na kufikia thamani ya dola bilioni 40 mnamo mwaka 2025. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya kampuni ya ukaguzi wa mahesabu ya McKinsey. Na barani Afrika, hatua zaidi zinahitajika ili kuziba pengo lililopo kupitia uvumbuzi wa teknolojia, kwani utafiti wa Benki ya Dunia unaashiria kuwa 65% ya watu wazima hawapati huduma za kifedha kwenye benki. Je, makampuni ya kifedha barani Afrika hivi sasa yanachukua hatua gani za teknolojia ili kusuluhisha matatizo yanayokumba wateja? Tupate kauli ya Moses Muthuli ambaye ni mkuu wa mikakati katika benki ya Absa nchini Kenya.
Anyone today with access to a mobile
Mtu yeyote ambaye anamiliki simu ya mkononi leo hii ana uwezo wa kubadilisha maisha yake kwa kuangalia fursa zilizopo na kuzibadilisha kuwa biashara zenye tija. Barani kote tumeona matumizi ya zaidi ya simu nusu bilioni ambayo ni sawa na matumizi ya asilimia 42 hadi 45 hivi ya simu za mkononi.
and we are seeing financial services.
Na sasa tunaona makampuni ya kifedha yakiwafikia watumiaji wa simu hizo na kuwapa huduma tofauti za kifedha. Nadhani hii ndiyo nafasi ambayo makampuni ya kifedha kama mabenki yanafaa kuchukua na kuziba pengo lililopo, kwa sababu itasaidia kuimarisha biashara na pia kujumuisha watu waliotengwa na mfumo wa zamani wa kifedha.
I think the challenge within our borders, within the continent,
Nadhani tunahitaji kutatua changamoto tulizo nazo katika mipaka yetu ya nchi zilizoko barani Afrika, tukipigwa jeki na biashara pamoja na ujasiriamali. Kama vile kupitia mfumo wa soko huru la biashara AfCFTA, tunaweza kurahisisha biashara kutoka mpaka hadi mwingine. Hili ni muhimu kwa sababu fedha hufuata shughuli za kibiashara. Kwa hivyo lazima kuwe na uvumbuzi wa kutosha wa kiteknolojia ili hili lifanyike tena kwa haraka. Na kama wadau katika sekta hii, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba mifumo yote iliyopo ya kifedha inawiana ili kuleta nguvu zaidi hapa barani. Nadhani katika upande wa matumizi ya wateja, hapo tumefaulu, lakini kwa biashara ndogo na za wastani na hata kubwa, bado kuna kazi ya kufanya.
that's where there's more.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Guinea-Bissau aliye pia mwenyekiti wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS Umaro Sissoco anatarajiwa kufanya kikao na Rais wa Ukraine Zelensky siku moja baada ya kufanya kikao sawa na hicho na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Ripoti kutoka kwa vyombo vya habari vinasema kwamba Rais Sissoco anadai kuwa Rais Putin yuko wazi kufanya mazungumzo na Rais wa Ukraine kutafuta utatuzi wa vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Na malafu Afrika Kusini inatarajiwa kuwasilisha makadirio yake ya bajeti ya nusu mwaka na kuratibu jinsi serikali inavyonuia kutumia fedha hizo. Serikali pia inatazamiwa kutoa mipango kabambe ya jinsi italenga kukabili hali ya kusuasua shirika la kuzalisha nishati Eskom, mishahara ya wafanyakazi wa umma sawa na jinsi itakavyokabili mfumuko wa gharama ya bei. Alafu mazungumzo ya kuleta amani nchini Ethiopia baina ya serikali na kundi la wapiganaji la TPLF yameingia siku yake ya pili Jumatano wiki hii huko Afrika Kusini. Majadiliano haya yanaendeshwa na Muungano wa Afrika yataendelea hadi mwishoni mwa mwezi Oktoba.
Aidha, vita hivyo vya miaka miwili sasa vimelazimu mamilioni ya raia kuyahama makazi yao huku maelfu yao wakikodolea macho njaa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde. Tunatathmini uwekezaji unaofanywa katika kuzalisha nishati safi na mustakabali wa miradi hii barani Afrika. Naam, karibu na tusonge mbele, huku viongozi kutoka sehemu mbalimbali za dunia wakitazamiwa kukungamana kujadili hatua za kukabili mabadiliko ya tabia nchi ndani ya siku 11 zijazo nchini Misri. Maoni mseto yanaendelea kuibuliwa kuhusu hatua ya nchi zinazoendelea kushindwa kutimiza ahadi zao za awali za kupambana na mabadiliko haya. Aidha, ahadi hizo ni pamoja na kutoa ufadhili wa dola bilioni 100 kila mwaka kwa mataifa yanayoendelea, mgao ambao haujakuwa ukitiririka ipasavyo. Mataifa yaliyoendelea yameweza tu kutimiza 25% ya fedha za kufadhili mazingira, fedha hizi zikielekezwa katika kukinga riski za raia katika nchi zinazoendelea. Je, kuna matumaini ya ahadi za COP27 kutimizwa? Sasa COP27 inatazamia kuchapisha mpango wa ubia utakaoratibu jinsi mfumo wa mpito wa kuzalisha nishati safi utakavyotekelezwa. Aidha, mwaka 2020 9% ya nishati yote iliyozalishwa barani Afrika ilitoka kutoka kwa vyanzo vya hewa safi, nyingi ya nishati hiyo ikizalishwa kutoka utegemezi wa nguvu ya hydro. Na mawali nimezungumza na Omar Elmawi, mwanaharakati wa mazingira. Nilianza kwa kumuuliza ana uhakika gani wa kwamba ahadi zinazotolewa mwaka huu zitatekelezwa licha ya wadau kushindwa kutekeleza ahadi za hapo awali.
Kusema kweli ni kama ulivyotangulia kusema kwamba ahadi zimekuwa nyingi, lakini ikija kwenye utendakazi wa ahadi hizo ama kudeliver kwenye hizo promises ndio imekuwa shida kubwa sana. Kwa hivyo tunatarajia angalau kwa mara ya kwanza tupate kusikia zile ahadi ambazo zimetolewa, je, ni mangapi ambayo yamefanywa mpaka kupitia sasa, na sio tu kuendelea kuwekeza na kutoa ahadi nyingi zaidi ili kufurahisha watu na kufurahisha roho za watu kwamba mambo yatabadilika, lakini mwisho wa siku watu bado wanaendelea kufanya masuala vile vile walivyokuwa wakifanya kitambo.
Na tayari tumeona kwamba ramani ya kuweza kufanikisha uzalishaji wa nishati mbadala safi vile vile tayari ishaanza kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba inakuwa sehemu ya usuluhishi hasa kwa changamoto zinazotokana na uzalishaji finyu wa nishati, tukiangazia Afrika Kusini. Hasa labda shida iko wapi, tukizingatia kwamba mfumo huu tayari umeanza kutekelezwa lakini unajikokota?
Ndiyo, na unajikokota kwa kiasi kikubwa, lakini ukiangalia pia statistics ama zile fact ambazo ziko utaona kwamba japokuwa kuna miradi kidogo ya kutengeneza umeme kupitia njia mzuri mbadala kama upepo na zingine kawi zingine, lakini pia zaidi ya 90% ya uwekezaji ambao unakuja katika bara letu la Afrika upande wa kawi, utaona kwamba unaenda kwa upande wa fossil fuels ama mafuta na coal na kadhalika. Ukiangalia pia vision ambayo tuko nayo Afrika, sasa tunataja zaidi masuala ya kutengeneza umeme na nishati kupitia gesi, na utaona kwamba watu wengi katika nchi za ughaibuni wanakuja Afrika sio tu kuwekeza katika nishati hizi nzuri mbadala, lakini ili kupata rasilimali hizi kama gesi na mafuta ili kusuluhisha matatizo yao ya nishati katika nchi zao.
Naam, Elmawi, tunatarajia mpango wa uwekezaji wa JEP ujadiliwe kwa ndani katika COP27. Una matarajio gani hasa kuhusiana na mpango huu mzima?
Kusema ukweli, mimi na wale wengi ambao tunatoka katika bara hili la Afrika tunaenda katika COP kuulizia masuala mengi, na kwanza utapata kwamba bara letu la Afrika kuna watu zaidi ya milioni 600 ambao hawapati umeme na nishati. Kwa hivyo tunayotaka yajadiliwe ni kwamba ni jinsi gani ambao tutapeana nishati hizi kwa watu wetu Afrika ambao ni maskini kwa upande wa umeme, na pia kuja na njia ambazo zinasaidia bara hili, sio tu kufikiria kutatua matatizo ya nchi za ughaibuni.
Na mapema mwezi huu michuano ya dunia ya kupima upofu kutambua mvinyo ulifanyika katika mkoa unaofahamika sana kwa uzalishaji wa champagne nchini Ufaransa. Mataifa 31 yalikuwa yakichuana kuwania taji hilo, na kwa mara ya kwanza timu ya wanawake wote kutoka Afrika ilishiriki. Wanawake hawa wanatokea nchini Kenya na wote wana wito na wamekuza taaluma zao katika tasnia ya mvinyo ambayo inakuwa katika nchi ambayo ina shamba moja tu linalokuza mzabibu kama zao la kibiashara.
Melissa, Victoria pamoja na Joy, Soraya na Beverly wanawajibika sasa kuzitambua zabibu hizi, chanzo chake, jina, mlimaji na umri wa kila mvinyo. Timu yote hii ni wanawake kutoka Kenya, nchi ambayo ina shamba moja tu la mizabibu ya biashara. Wote walikutana katika tasnia ya mvinyo na waliamua kuunda timu ya kushiriki katika mashindano haya. Miongoni mwao ni Melissa.
Nilianza kudadisi, halafu niliendelea.
Joy Adero pia alikuwa mtaalamu wa mvinyo, lakini alianza maisha kama daktari. Haikuwa mara moja kuingia tasnia ya mvinyo, kuna changamoto, kukosa au kupata pia, lakini kwa kila mtu ni dhamira kubwa. Kila mtu anayeingia tasnia ya mvinyo akiwa na dhamira kidogo tu atafanikiwa zaidi. Na hata kama Kenya sio miongoni mwa mataifa mengi ya mvinyo yanayohudhuria hafla hii, nchi bado inapewa fursa ya biashara. Fursa ya biashara ambayo nchi nyingine za Kiafrika zimepata. Afrika ni muhimu kwetu, ni bara zuri. Kenya itakuwa ya 26, Zimbabwe na Afrika Kusini za 21. Walipotangaza matokeo yalisisimua hisia. Melissa kama wengine hatorejea nyumbani mikono mitupu. Kwao huu ulikuwa ni ushindi wa Afrika. Chamomari Matata, BBC.
Naam, na iwapo ilikupita, ripoti zinaonyesha kuwa mtandao wa kijamii wa Twitter inapata ugumu katika kuwashirikisha kwa kipindi kirefu watumiaji wake sugu kutumia mtandao huo. Hii ni kulingana na nyaraka zilizofichuliwa kutoka kwa kampuni hiyo ya Twitter. Aidha, hii huenda ikaibua changamoto kubwa ya kukuza kampuni hiyo, haswa wakati huu ambapo makataa yake ya kukamilisha mkataba wa manunuzi ya mitandao huo na bilionea Elon Musk yanakaribia. Alafu kampuni maarufu ya Marekani ya Airbus ni kati ya makampuni yanayotoa kitita cha marupurupu cha dola 1,470 kwa wafanyakazi wake kama hatua ya kuwalinda dhidi ya gharama za juu ya maisha. Aidha, baadhi ya kampuni zilizofuata mkondo huo ni pamoja na kampuni ya magari ya Rolls-Royce na PwC. Alafu kiti cha katikati katika ndege ya kiti kisichowavutia mno cha ulinganisho na kiti kilicho dirishani. Sasa katika hatua inayolenga kuwabadilishia nia abiria, kampuni ya ndege ya Virgin Australia imezindua mpango wa bahati nasibu ili kuweza kuvutia watu ambao wanaabiri ndege. Mwisho mwa mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni Lynace Mwashighadi, panapo majaliwa hiyo kesho.